Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole pamoja na mwanadada CECY. CECY anaendelea kumwagika mambo mengi sana kwenye peji yake ya Instagram, kwenye interview tofauti tofauti ambazo anafanya, na yote haya ni kuhusiana na mahusiano yake ambayo yamepita, ndoa yake ambayo imevunjika ya kwake pamoja na Lukamba. Mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mtu ameongea la kwake. Watu wanamwambia Lukamba bana, mwanamke wako alikuwa anajiuza lakini ulikuwa hutaki kutuelewa. Leo hii kakuacha, sasa unaanza kupapatika, unaenda kufanya ma interview, unaongea hivi mara vile, mara ulimfuma na Suti Kibega, mara ulimfanya nini. Mambo ni mengi sana ambayo yameweza kuibuka, na hiki aliweza kukiandika CECY hivi karibuni. Alisema kwamba baada ya kufanya interview alisema kwamba mimi nilijua tu na utaongea mambo mengi sana, kwa sababu nilitegemea toka siku nilipoamua mimi kukuacha, nilijua tu kuna vitu vingi ambavyo vitakuja utaanza kuniongelea mimi. Na anakwambia kwamba yeye hakufuata ustaa kwa sababu Lukamba hajulikani, hana ustaa wowote, yani hana ustaa wowote, na jina lake lilikuwa ni dogo sana. Akisema kwamba CECY anakwambia ukitaja mastaa unaweza kumtaja Lukamba. Lukamba ni star katika engo ipi? Lukamba anajulikana Dar es Salaam tu, na tena kwa baadhi ya watu na sio watu wote, lakini unapoongelea star ni mtu ambaye anakuwa anajulikana karibia nchi nzima. Sasa CECY hakuishia hapo. Asivi amekula kiapo, amekula kiapo kabisa, kamwe kamwe hatokuja kudeti na mwanaume mweusi. Huyo ni CECY anakwambia kuanzia sasa hivi ameachana na Lukamba ambaye ni mwanaume mweusi, kwa hatokuja kudeti na mwanaume mweusi tena. Kwa watu weusi, ukijijua ni mweusi kama mimi hapa ukajichanganya kwenda kwa CECY, basi usitegemee kupata nafasi pale kwake. Anakwambia yeye maisha yake yote amekula kiapo, kwa sababu amekuja, huenda amekaa akafikiria wanaume weusi wana matatizo, huenda ameshadate na wanaume weusi wengi sana, amekuja kugundua wana matatizo. Kwa hiyo sasa hivi anatafuta mwanaume mweupe, huenda ni uwezekano mweupe mzungu au mweupe wa rangi kama kina labda LSA Hemedi PhD, lakini sasa hivi anakwambia hawezi kudate na mwanaume mweusi. Huenda ni mweusi Mwafrika au mweusi wa ngozi, lakini mweupe akitokea ambaye ni Mwafrika ana date naye. Hayo ni maneno ya kwake CECY wa Lukamba aliyekuwa mke wa Lukamba. Sasa Juma Lokole akachukua video na kuja kusema kwamba ukijijua wewe ni Black Mamba, ukijijua wewe ni mweusi, ukijijua wewe ni Black Mamba, kaa mbali na CECY, kaa mbali na CECY. Yeye kasema hataki tena kudeti na mwanaume mweusi, anataka kudeti na mtu mweupe. Huenda ni mzungu, ameshapata mwanaume kule Dubai, au ni mwanaume mweupe yeyote ambaye atapatikana hata hapa nchini Tanzania. Huyo akasema kwamba huyu karogwa, mwanaume mweusi ni watamu alafu wana joto baraa, wanaume weupe ni wabaridi. Kama hajakutana nao basi aje aniulize mimi kwanza, ili asije akajichanganya bure. Huyo kwamba huyu ana vile vibabu vya Kiarabu. Mange Kimambi alituambia ana babu wake wa Kiarabu huko Dubai. Mange Kimambi alituambia, ndio maana anasema kwamba hataki kudeti na mtu mweusi, hajamaanisha rangi nyeusi, ila Mwafrika, anataka deti na weupe. Huyu anasema kwamba kuna dei alikuja ofisini na bajaji, sikucheka sana, maana ile miguu kama mkono wa mjegeje. Yaani huyu ni zilo kabisa, siwezi kuwa naye mimi. Eti watu weusi, haya tafuta sasa. Amesema hawezi kudeti na mwanaume wa Kiafrika, mimi mwenyewe wamenichosha, ametulia na kibabu changu cha kizungu. Kwamba hawezi kudeti na mwanaume ambao ni mweusi au mwanaume wa Kiafrika. Sasa hivi ni mwendo wa kutafuta wazungu, ni mwendo wa kutafuta watu wa nje, bara la Ulaya huko. Wasema kashapiga hesabu zake, huyo atakuwa tayari amelibabu lake la kizungu, kaona Lukawize anambana sana na atakuja atoe siri zake za bure. Imeamua atule zake na babu wake wa kizungu kule Mambele. Wasema unataka wazungu kwa vile ushazoea kifi. Wasema kwamba hajui utamu wa wanaume weusi huyo, analopoka kwanza ni kadogo kama kalivyo sema, alafu kanafanyana Waarabu mambo ya ajabu sana huko. Jua utamu wa wanaume weusi, huyu mwanaume mweusi mbarikiwe sana popote mlipo, maana mnanipaga raha sana nikikutana na nyie. Inaonekana dada Anakutana na watu weusi wengi sana kwa sababu anasema wanampaga raha sana wakikutana nao wanaume weusi. Kwa hiyo huyu hapa CECY anaposema kwamba hataki mwanaume mweusi tena, kwa maana yake hataki black nigger. Anachotaka yeye ni kupata mwanaume ambaye ni mweupe. Na watu wanasema kwamba anataka mzungu huyu na sio kwamba labda anataka mwanaume mweupe kutoka Tanzania. Hapana, anataka mzungu. Anasema anenepe kwanza alafu ndo tuendelee na hiki kikao. La sivyo na sisi hatutaki kuwa na mwanamke mwembamba kama wewe. Wanasema CECY, tumekukosea nini? Lengo lako tuanze kunywa maji mengi kama kina Ray Kigosi ili tuwe weupe, sio? Haya bana, acha nijitahidi na mimi niwe mweupe, lakini mimi nakupenda hivyo hivyo. Wanasema kwamba anasemaje huyu? Maajabu, labda yeye mweupe, mbona mwenyewe ni mweusi kama ngedele, lakini kuongelea wanaume eti nataka mwanaume mweupe ili iweje? Kwa sababu Flaviana Matata anawasifia wanaume weusi, CECY anataka kuwa na wanaume weupe. Jamani, hii dunia sijui tufanye nini sasa, tukae upande gani? Wewe unasema kwamba hawa ndio wanaombukaga kupata vitoto vyeusi na sisi tunawakataa watoto wao, kwamba unazaa unaanganiza wewe na mzungu, lakini unakuja kupata mtoto mweusi, halafu na sisi watoto wako tunawakataa. Wasema huyu kashapata mzungu huko tayari, ndo maana anapata uvimbe wa kusema kwamba hataki watu weusi. Kashapata mwanaume wake huko wa kizungu, anakuja kutuvimbia sisi na ujinga wako. Usimaogopa sana viapo vya namna hii. Kama binadamu hatujui kesho yetu, halafu unaanza kuongea eti staki mwanaume mweusi kweli? Haya, wasema ulikosea, ulikosa mzungu ndio maana ukaenda kwa Lukamba. Umepigwa matukio na Lukamba, sivyo umepata mzungu kibabu, unaamua kumsahau Lukamba. Ila maisha ndo haya haya. Haya, kiala heri basi na mzungu wako huyo. Tunakungoja tumlete nyumbani sisi tumuone shemeji yetu. Unasema kwani weupe ndio wazuri? He? Beta weusi mara 111. Wasema huyu dada anaonyesha kufikishwa kileleni. Wasema kwamba haya mambo ni hatari sana. Lukamba yote ndo kayataka. Sasa acha tuyaone ya mtema kuni. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu hapo kwa Juma Lokole baada ya kumposti CECY, na CECY anasema kwamba anakula kiapo kwa sasa hivi hataki mwanaume mweusi. Manake watu wanasema kwamba anataka mwanaume mzungu, anataka kuwa na mwanaume ambaye ni wa nje na sio mweusi. Kwa hiyo tunamtakia kila la heri kwake kwa mahusiano yake mapya. Sijui nyie mna maoni gani? Weka comment yako chini stop nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba sasa kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.